Hiyo miradi yote, lakini kwa sababu Mungu ametusaidia, rege imekwama, ndio mnaona barabara ya Mgange imeanza. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Taita Taveta County, it will not be done until we have completed the Mzima 2, na tumesema hiyo Mzima 2 kabla haijapeleka maji Mombasa, lazima ipeleke maji Taveta, ilete maji hapa Mwatate, ipeleke maji kule Wundanyi, ipeleke maji Voi, ndio ile maji imebaki ndio itaenda Mombasa. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niseme nikiwa hapa Taita Taveta County, 65% ya kaunti hii iko katika National Park, na wananchi wa hapa wametuuliza ya kwamba ili tuwe na usawa, lazima rasilimali ya National Park kiasi ya kutosha iwanufaishe watu wa Taita Taveta County. Na mimi nataka niwahakikishie tutakuwa na memorandum of understanding ili pesa zote zinapatikana kutoka National Park, lazima sehemu ambayo tutakubaliana ije ifaidi watu wa Taita Taveta County kama wenyeji wa ardhi mahali hiyo park iko ndani yake. Tumekubaliana watu wa Taita Taveta County, tuko pamoja? Ndio mimi nimefika hapa, nataka vijana mnisikize. Vijana mko? Vijana mko? Mimi nimekuja hapa tuelewane, my friends. Nimekuja hapa tuelewane, kwa sababu kuna watu wametuzoea vibaya. Nyinyi tulikubaliana na nyinyi tutafanya mpango ya Big Four, si ni kweli? Ndio mkatupatia awamu ya pili ya Jubilee, tukawaambia tutafanya mambo ya housing ili vijana wapate kazi. Tukawaambia tutafanya mambo ya universal health coverage ili tupunguze gharama ya mambo ya hospitali kwa wananchi. Tukasema tutaweka pesa kwa kilimo ndio tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanasaidika, wapate mazao zaidi na tuwatengenezee mambo ya soko. Lakini kwa sababu tulitembelewa na marafiki wengine na wakakuja na rege na mambo mengi, wakatuambia ati tuwache hiyo priority, ati tuende tubadilishe katiba, ati tupatie mamlaka rais zaidi, ati tutengeneze vyeo ya prime minister na ingine, ati tutengeneze wabunge na mambo mengine ya mamlaka. Nyie mnanielewa watu wa Taita Taveta County? Na ndio hapo ndio ililete balaa. Mimi nataka niwaulize watu wa Taita Taveta County. Mimi nimewaambia hawa watu tuwachane na kubadilisha katiba, tuwachane na mambo ya viongozi na vyeo, tuwachane na viongozi na mamlaka. Kwanza tubadilishe uchumi, ndio mwananchi mdogo mwenye hana kazi apate kazi kwanza. Kwanza tubadilishe uchumi, ndio biashara ya huyu mtu mdogo tumpatie pesa, awache kusumbuliwa na Shylock, awache kusumbuliwa na Fuliza. Watu wengi wamewekwa kwa CRB kwa sababu ya kukopa pesa ambayo iko riba ya juu na wanahangaika. Mimi nataka niwaulize watu wa Mwatate, mnasema mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba, tuongeze vyeo, tuongeze mamlaka ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mimi nataka tuelewane marafiki zangu. Mnakubaliana na wale wadosi wanasema tubadilishe katiba? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Watu wawache kiburi na wawache madharau. Mimi nasema hivi, priority ya Kenya sio viongozi na vyeo na mamlaka. Priority ya Kenya kwa sasa ni vijana milioni 4, wengi wao wako kwa huu mkutano ambao hawana ajira. Wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, lakini hakuna ajira. That is the priority we must sort out. Ama ni aje watu wa Taita Taveta County? Yeah?
Ndio mliona nilikataa na wale walikuwa wanajaribu kutuambia mambo ya reggae, nikawaambia hii reggae yenu hii mtajua hamjui. Kuna Mungu mbinguni na hii nchi si ya reggae, hii ni nchi ya Mungu. Sijui kama tunaelewana watu wa Taita Taveta County. Tunaelewana? Tunaelewana? So ndio mimi nimefika hapa leo, ndio tukubaliane kama Wakenya, sio kwa kushurutisha, ni kwa kuelewana. Naamini ya kwamba tumekubaliana ya kwamba sio kubadilisha katiba, sio mambo ya vyeo, sio mambo ya mamlaka. Kwanza tubadilishe uchumi, ndio vijana wapate kazi. Yule mfanyabiashara mdogo wa hapa ambaye anahangaishwa na jua, ambaye anahangaishwa na mvua, anasumbuliwa na askari, anasumbuliwa na mashailok, ako kwa Fuliza, ameingizwa kwa CRB, tumuokoe kwanza aweze kupata pesa ya kufanya biashara. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwashukuru Wakenya kwa sababu hawa watu walikuwa na kiburi mingi, hawa watu walikuwa na madharau, wakatuambia nobody can stop reggae, lakini tukawaambia kuna Mungu mbinguni, hii reggae yenu itasimama. Reggae imesimama, sasa wamepata adabu. Saa hizi kila mmoja wao sasa amewachana na mambo ya reggae, anajaribu kutafuta mlango ya kuingia kwa uchumi. Mimi nataka niwaambie karibuni, karibuni kwa mjadala ya mahasla, karibuni kwa kushughulikia mtu mdogo kwanza, karibuni tuongee mambo ya uchumi. Hata mzee wa kitendawili amekubali leo, anasema hata yeye anataka kushughulikia mahasla, awapatie handout. Mimi namwambia bwana kitendawili, karibu tuongee mambo ya mahasla, hakuna problem. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana ndugu zangu, watu wa Mwatate, tunaelewana? Sijui kama tunaelewana. Sasa mashindano iko tayari. Mashindano ni kati yetu sisi tunaosema tubadilishe uchumi, tuanze na mwenye hana kazi tumtafutie kazi, tupange mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa mfanye biashara kidogo awe na pesa ya kufanya biashara, tusaidie mkulima apate mbegu na mbolea, tuondoe mabroka ili apate pesa kwa mazao yake. Upande huo mwingine ni hawa ndugu zetu ambao sasa wamegundua mambo ni uchumi, wamekuja na trickle down ya kusema watapatiana mahandouts. Sasa nyinyi wananchi mtaamua kati ya bottom up ya kupata kazi, kushughulikiwa biashara yako na kilimo, na hawa wa trickle down wanasema watapatia watu handout ya 200 kwa siku. Nyinyi mtaamua, kwani mtashindwa kuamua? Mtashinda kuamua? Watu wa Mwatate, mimi nawauliza, mtashindwa kuamua? Sasa ngojeni wadosi, ngojeni. Sasa kuna majamaa wameketi kwa hoteli. Ngojeni wadosi, kuna majamaa wameketi kwa hoteli Nairobi, ati wao wanafanyia interview, ati wale watu wanataka kuwa rais, na wanasema ati nyinyi mliwatuma. Mliwatuma wale mamenyenye wako kwa hoteli wanajaribu kufanya interview, mliwatuma. Wenye kuamua rais ni nyinyi ama ni wale wako kwa hoteli? Ni nyinyi ama wale wako kwa hoteli? Ndio nimewaambia endeleeni na interview kwa hoteli. Kama kuna interview nitaenda mimi, nitakuja interview hapa Mwatate, mnifanyie interview, tukubaliane kazi itapatikana namna gani, biashara tutaizalisha namna gani, kilimo tutazalisha namna gani. Tukishakubaliana mnipitishe ama mfanye ile mtajua. Mimi siwezi kwenda kwa interview ati kwa hoteli. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? So mimi nataka nimalize kwa kusema hivi, tushakubaliana hatutaki siasa ya chuki na migawanyiko na ukabila.
Watu wa Mwatate tunakubaliana hivyo? Tunataka siasa ya kuunganisha Kenya yote ikuwe kitu kimoja, na tunataka kuunganisha Kenya yote kwa chama ya kitaifa, na ndio tumesema kwa sababu walivunja Jubilee ati ndio tukose chama ya kitaifa. Mimi na kina Haika na hawa wengine wote tukakubaliana tunaunda chama ya UDA ya kazi ni kazi. Na mimi nataka niwatangazie watu wa Mwatate, chama ya UDA kwa sasa tuko na wabunge 155 ambao tumekubaliana haturudi kwa ukabila, haturudi kwa chuki, haturudi kwa migawanyiko, tunaenda mbele kuunganisha Kenya, kutengeneza sera ya bottom up na kuunda serikali ya mwaka ujao. Nyinyi watu wa Mwatate, tutaungana pamoja na nyinyi. Tutaungana pamoja na nyinyi. Asante sana. Naona hii wheelbarrow iko na kazi mingi hapa. Eh? Unajua kuna watu wengi wanasumbuliwa sana na hii wheelbarrow. Oh, wanasema oh, unajua huyu deputy president sasa anasema atapatia na wheelbarrow sijui nini. Mimi nataka niwaulize, wheelbarrow ni alama ya chama, kama vile chungwa, kama vile mwavuli, kama vile simba. Sasa wale wenye simba wanapatia nyinyi simba, wale wa machungwa wanawapatia machungwa. Watu wawache upuzi, watafute sera ya kuuzia wananchi. Sijui kama tunaelewana jameni, watu wa Mwatate, tumekubaliana tutatembea pamoja. So mimi nataka sasa kwa sababu tumekubaliana chama ni ile ya kuunganisha Wakenya wote, na hiyo chama inaitwa UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Tumekubaliana Mwatate? Hebu nione kwa mikono wala anasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Hey! Yaani nyinyi mko rada kiasi hii? Mko chonjo? Eh? Lakini hata na hivyo, kwa sababu nilisema nitasimama hapa, na mimi ninajua kuna wafanyabiashara wadogo wadogo hapa Mwatate. Mimi najua kuna majamaa wa bodaboda vile vile, kuna mama mboga hapa, kuna wale wanafanya biashara ndogo ndogo, na kwa sababu mimi ninasema nitapitia hapa, nikamwambia Mama Haika na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Mrutu, nikawaambia pangeni, ili nikipita hapa at least niinue mahasla wa hapa Mwatate, hata kama ni kwa kiasi kidogo. Sijui kama tunaelewana. Na nimeambiwa ya kwamba kuna wafanyabiashara 400 hapa, na nimesema kila mfanyabiashara apatiwe shilingi 2,500. Mimi nitatoa